Mtazamaji, unaweza kusema ni majanga juu ya majanga wakati msanii wa Bongo Flava Nascat Abubakary maarufu kama Amber Rutty akiwa kwenye msala wa kujirekodi na kusambaza video chafu, imebainika kuwa mama yake mlezi Halima Ibrahim alivamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana, na huyu hapa ni baba yake Amber Rutty akielezea zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Tarehe 28 mwezi huu wa 10, mimi nipo nyumbani pangu.
Mhm.
Ni tabia yangu, nikiamka asubuhi nafanya mazingira ya nyumbani mpango na nafanya usafi wa nje ya uwanja. Ilipofika saa 3 ya asubuhi ile, alifika mama mmoja anaitwa Mwajuma binti Alifa, akaniambia, nimekaka, ninasikia kwamba dada nani shemeji Wisi amepigwa mapanga huku bondeni. Baada ya tukaa pamoja, nilimpa talaka.
Mhm.
Nilimpa talaka mwaka 2006 tarehe 5 mwezi wa 8 tulishia tarakiana. Yeye alikuwa anakaa kwa chini, mimi nakaa kwa juu. Nasikia bana.
Ndio.
Baada ya hapo kaniambia nisikia nani Wisi kule amepigwa mapanga. Basi mimi nikaacha shughuli zangu, nikaa nimeteremka kufika kule. Kufika kule nimekuta kwamba polisi wamesha, kumbe yule kijana wangu alituka saa 12 ile walikwenda mpaka polisi mpaka hospitali.
Ndio.
Tarehe 28 mwezi wa 10 huo, siku ya Jumapili.
Ndio. Ndio.
Basi pale mimi narudi nafika hapa nyumbani nikapigia simu kwamba tupo mkoani, yupo odi namba 10 mautiuti. Pale nchini kijana wangu anaitwa Yunusa Abubakari.
Ndio.
Nikavuka kwenda mkoani. Kufika kule mkoani nimemkuta kweli odi namba 10 yule mke wangu, mtalaka wangu. Basi nilipofika pale nimekuta pale wamekusanyika kaka zake yule marehemu na watoto wake yule marehemu wamejikusanya pale. Basi tumekaa pale, tunakaa nje kwa sababu chumba cha mauti huwezi kuingia mtu ghafla, haiwezekani, au sio bwana? Basi tumekaa nje, tumekaa tunangojea itatokee nini. Tumekaa muda wa saa 5, yule dokta anakuja kutoa taarifa Halima. Basi ikawa tumefika pale, ikawa dokta akatuambia muende polisi, mkachukua polisi waje hapa waruhusu, maana hawezi kupata vile kupitia tena polisi. Songea kituo kikuu cha Songea cha wilaya hicho pale. Kwa hivyo ingia mle mle tukaripoti kwamba yule mgonjwa kafariki aliyopigwa na magongo. Basi pale wale wakanishughulikia, tukatoka pale tukaenda kule tukapata msiba wetu kama majira ya saa 6 tukapata habari msiba wetu. Tukawa tumeondoka pale tumerudisha nyumbani. Basi habari ndio hii kutoka tarehe 28 za habari kama hizi.
Kwa hiyo baba, mlihifadhi mwili wa mama siku hiyo hiyo tarehe 28 au ilikuwa ni lini?
Tarehe 29 kama saa 7 tulizika. Huyo ndiye Amber Rutty ndiye aliyemlea, kwa sababu huyo Amber Rutty ni mamake niliyozaa naye alifariki mwaka 93 mwezi wa 5. Nasikia mama tarehe 22 alifariki mama yake huyo. Tarehe 22 mwezi wa 5 mama yake ndiye alifariki, akiitwa jina lake ni Adani Yasini, mama yake Amber Rutty.
Sawa, lakini mama mlezi wa Amber Rutty alikuwa anaitwa nani?
Halima Ibrahim.
Ndio, nimekusikia. Lakini mpaka anafariki wakati amepigwa na mapanga, alikuwa peke yake au kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa naye?
Alikuwa na mjukuu anaitwa Mwanaidi Ramadhani.
Na baada ya kumvamia, labda wao waliompiga mapanga kuna kitu walikuwa wanataka au walichukua nini?
Kwa hapo kitu ninachosikia, alichukua shilingi 8,000 na simu yake ndio alichukua. Alafu na ile juba wakati anaswali, maana alivamiwa wakati anaswali alfajiri saa 12 kasoro anaswali, ndio nisikia alichukua ile juba lake lile na hiyo simu pamoja na shilingi 8,000 walichukua, walikwenda naye, alikwenda naye
Na walimvamia nyumbani au ilikuwa ni
ndani ya nyumba anaswali, yupo katika kuswali, anaswali barazani, alikuwa anaswali barazani, anaswali, ndio walimvamia hapa walipokwenda kusujudu, wakamvamia hapo hapo.
Na je, unadhani labda kuna mtu ambaye alikuwa na ugomvi naye?
Wala tuna mashaka na mtu alikuwa anagombana naye, labda kwa sielewi kama ilikuwaje, tufahamu. Yaani tunajaribu kutafakari hatupate majibu.
Na vipi kwa upande wa polisi, kwa uchunguzi ambao wameufanya, je, wamegundua mtu yoyote ambaye amehusika na tukio hilo au kuna watu ambao wanashikiliwa?
Bado anaendelea, lakini hatuna uhakika kama kuna mtu aliyekamata, lakini bado unaendelea uchunguzi.
Sawa, pole sana baba. Na vipi mama alikuwa na umri gani?
Miaka 68, alizaliwa mwaka 50.
Ameacha watoto?
Kwa mume wa alizaliwa watoto wanne, mpaka watatu. Ameacha watoto 7.
Sawa. Na lakini katika taarifa ambazo ulizungumza kuhusu Amber Rutty, ulisema kwamba alishawahi kuolewa na alikuwa na watoto. Na vipi kuhusu wale watoto wa Amber Rutty sasa umeshawahi kujua wako wapi?
Wapo na baba yao Ali Rajab, yuko hapo Dar es Salaam.
Na vipi umeshawahi kuwasiliana nao ukajua maendeleo yao baada ya kuachana na baba yao?
Yeye baba yake tulipigia simu karibuni hapo baada ya matukio haya, aliniambia kwa nini siku ya tarehe alikamatwa tarehe 20 na ngapi ile siku ya Ijumaa. Niliwasiliana naye, alisema nakwenda vizuri kidogo, lakini hali si nzuri kwa sababu mtu mtoto na mama
Kwani amemwachia watoto wangapi?
yuko Rashida ni mkubwa mwenyewe, wa pili Muhammad mwanamume ameachia watoto wawili.
Kwa hiyo baba yao labda ameshaoa mke mwingine ambaye anawalea watoto au anawalea yeye peke yake?
Sina uhakika, lakini naona hata hivi nasikia watoto hawa amemweka sijui kwa kaka yake sijui kwa nani, kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam na kaka zake, wana kaka zake wawili wapo Dar es Salaam.
Na baada ya Amber Rutty kuja huku Dar es Salaam na mume wake, ameshawahi kurudi nyumbani labda kuja kukusalimia?
Hata mara moja, hata mara moja sija mpaka leo hii.
Alikuwa anawasiliana na wewe lakini?
Kwa sababu nilikuwa nawasiliana
Na je, ulishawahi kumshauri labda arudiane na mume wake ili aweze kuwalea watoto wake?
mara nyingi tu, sio mara moja. Nilimsihi habari hizi yeye pamoja na mumewe, nilimsihi namna sio mara nyingi tu nilifanya jambo kwa siri namna. Haki si vizuri kukaa tofauti na ni watu watoto mshazaa
Pole sana baba kwa matatizo.
makubwa sana, makubwa sana.
Baba, basi kama wewe kama mzazi, kwa sababu umeshasema kwamba wewe ni ustadhi kwenye msikiti mmoja hapo Bomba-mbili, kwa kuwa wewe basi ni kiongozi wa dini, labda unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana pamoja na watu wengine katika jamii kuhusiana na mambo haya yote yaliyotokea?
Ninazungumza hivi kwanza, naiomba dola hiyo, dola iliyomshikilia huyo, naomba kwamba huyu amejifunza, ningeomba apate msamaha, labda atajirudi katika hali yake iwe nzuri. Na ninaomba katika semina zingine huu mchezo unafanyika si nzuri, ili kusudi warejee kwa Mola wao, ili kusudi Mwenyezi Mungu alete nusura yake. Ninachoomba mimi ndio hicho.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia baba yake Amber Rutty, lakini katika hatua nyingine tuliweza kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Jimmy Mushi, ambapo alipatikana na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kuweza kuwabaini wahusika hao ambao wamehusika na tukio hilo. Mimi naitwa Anna Mbala, usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Website yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia.
Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.